Mimi Kasamalu, niko na my brother hapa Check Bud. As you know, ni legend kwenye uigizaji, amefanya vitu vikubwa sana. Amefanya hii game ambayo watu sasa hivi wanaifanya uigizaji kuwa nyepesi kwa sababu walitengeneza njia yao. Sasa leo nimekuja maeneo Ilala katika maulidi kubwa kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Amebahatika kuimba kasida lakini pia kusoma mlango wa pili, si ndio? Mlango wa baraza unaitwa kitaalamu zaidi.
Barazanji, Barazanji.
Bazanje, okay sawa. Kwema lakini.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru bwana.
Okay, hongera bwana.
Asante, nashukuru. Na wewe pia asante kwa kuja, hongera pia kwa kufika hapa.
Sawa, nikikuangalia appearance ya movie zako za zamani na sasa hivi appearance imebadilika kidogo. Umeachia uchebe.
Mabadiliko hii inaitwa hijra. Yaani kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwanadamu ndivyo alivyo. Tumeumbwa, tumezaliwa, sawa, tukalelewa, tukakua, kadri unavyokuwa basi mwisho wa siku utakwenda kwenye uzee, unarudi kwenye utoto.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana sasa hivi ndo nakwenda kwenye uzee.
Okay. Sawa, unaenda katika uzee lakini uzeeki bana.
Ah bwana, imeshazeeka bwana.
Labda ndevu tu zimeongezeka nchi la mvi lakini sura bado iko vile vile.
Nishakuwa mtu mzima. Alhamdulillah, nashukuru Mungu tunajitunza.
Mazoezi ni mengi, nasikia mchezaji mpira mzuri sana.
Tunafanya fanya mazoezi hivyo hivyo kidogo kidogo. Sio sana lakini kidogo kidogo tunafanya mazoezi ili tusipotee kabisa.
Okay. Okay. Sawa, niambie kitu kimoja. Umekuwa ni miongoni mwa waigizaji wa zamani lakini unapata nafasi ya kufanya vitu vikubwa hivi sasa kwa sababu kila generation inakuwa na vitu vyake vipya. Tuangalie vijana sasa hivi wanakutisha kwa namna yote katika uigizaji wao?
Nisema wananitisha? Ah, sikunitisha, ila wananifurahisha. Wako vizuri, wanajitahidi, wanakuja vizuri na nasema kongole kwao. Kongole kwao kwa sababu wanapambana kuweza kufikia level. Na sisi tuko kwao, tuko pamoja nao. Basi hivyo.
Ni kweli kuna vitu vingi ambao wao wamewazidi.
Sijui labda wao ndo wanaweza wakasema, lakini mimi naona kawaida tu. Siwezi kusema nimezidi ama sijazidi. Yeah.
Sana ipi ngumu ya kipindi ambacho mnafanya nyinyi kipindi kile ama kipindi hichi?
Sanaa tulikuwa tunaifanya sisi ilikuwa ngumu sana. Sisi tulikuwa tunafanya sanaa ya kujitolea. Tunafanya kazi, hatulipwi, tunajitolea, tunatoa pesa zetu mifukoni, tunachangishana hela ya kula, tunakwenda location, kazi haitoki. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi alhamdulillah sanaa imekuwa kubwa sana. Hata location ukiingia mwenyewe unaona tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma location ukiingia watu unaingia na kamera moja na kibumu chenu, watu mnashoot. Lakini sasa hivi unaingia location, crew peke yake, ile crew ile ina watu 40. Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi alhamdulillah mambo yanakuwa na yanaendelea kukua.
Vipi kuhusu mkwanja, pesa?
Kwa mkwanja bado hatujatoshelezwa. Niseme ukweli, ni bado sana. Tunajikongoja. Tunapata, lakini tunachokipata bado hakijitoshelezi. Yeah, kwa kazi zetu bado hakijajitosheleza.
Okay.
Lakini inshallah kidogo kidogo inshallah tutafika.
Ili mkwanja jitosheleze, mnataka mfanye nini ili ma producers wajue kwamba waigizaji wanahitaji mkwanja mkubwa? Mnataka nini hasa ili mseme kwamba sanaa sasa hivi inalipa sana?
Kwanza watambue thamani yetu. Unajua maproducer wengi wakishakutumia basi wewe huna faida. Umeona? Akishakupa mkataba wake anakuona wewe ndo basi tena ushamaliza. Kwa hiyo anaweza akakutumia, na mikataba yenyewe inayokuja sasa hivi sio mikataba endelevu. Hiyo nayo inachangia sana. Mikuja mikataba mifupi, mikataba ya miezi 4, miezi 5, yani unakuwa huspend vizuri katika life yani. Si unajua huwezi kusogea. Kwa hiyo hata wale maproducer bado wanaona wasanii ni wa kawaida sana kutokana na kile kiwango chenyewe kinachotoka ni cha kawaida, na hata hiyo mikataba inakuwa ya kawaida, haijitoshelezi. Unajikuta mwisho wa siku unaangukia pua, unarudi kwa producer anakuwa bado anakuona yule yule tu. Ndio mambo yalivyo.
Sawa. Tukiangalia sasa hivi nyinyi waigizaji wengi wa zamani hamna maisha kama ambao waigizaji wa sasa hivi. Mlikuwa mnakula sana bata zamani ama ila ilikuwa ni ndogo sana?
Hapana, nyakati, kila jambo lina wakati wake. Hivi wacheza mpira wa zamani na wacheza mpira wa sasa hivi ni sawa?
Hapana.
Lakini wacheza mpira wa zamani walifanya kazi kubwa sana. Lakini ukiangalia maisha yao ya kawaida, kwa hiyo sisi tulijitoa kwa ajili ya wao. Sisi tumejitoa kwa ajili ya wao. Na ndio maana unakuta sisi wengi maisha yetu bado yanabaki kuwa kawaida kwa sababu tulijitoa kwa ajili ya wao, na wao ndo wanakuja sasa hivi wanafanya hiyo kazi, tunafanya nao kazi, basi mambo yanakwenda.
Okay. Sawa.
Check Bud, wewe ni brother ambaye unaigiza, lakini sasa hivi maisha yako mengi umehamisha kwenye ujana, upo karibu sana na Mungu. Mimi nimebahatika kukuona mara kadhaa hapa Ilala.
Ndio.
Utabaki katika msingi wako huo, unafanya kazi lakini upo karibu na Mungu, ama utakuwa kama ndugu yetu Mzee Yusuf alirudi kwa Mungu akaja akahama?
Tuombeane dua inshallah, kwa sababu mwanadamu haishi mitihani. Yeah. Niombee Mungu, Mwenyezi Mungu aniongoze, nibaki katika nafasi yangu, nibaki katika maadili yangu. Si yule wa kwenda kwenye makundi makundi unione labda anafanya hiki anafanya vitu. Hapana. Kwa hiyo tuombeane Mungu ili nibaki katika maadili yangu, kwa sababu unajua kila mmoja na makuzi yake.
Okay.
Wewe unajua makuzi yangu. Mimi nimekuwa makuzi zawiani, madrasa. Makuzi ya kizawia wewe mwenyewe unajua. Malezi yetu unajua ni malezi ya unyenyekevu, ni malezi ya kujishusha. Kwa hiyo nafikiri malezi hayo ni malezi bora zaidi kuliko yale malezi ya kujikwaza. Kwa hiyo mimi sitaweza kujikwaza. Namuomba Mungu inshallah basi niongoze niwe hivi hivi katika nafasi yangu. Nisiingiane kwenye mambo yao mengine, kwa sababu huu ulimwengu bwana mitihani iko mingi sana.
Kabisa.
Isija akanikuta yakunikuta, alafu bwana wewe Sheikh Budi ulisema hivi. Hapana, mimi bwanadamu. Kwa hiyo tuombeane Mungu kwenye hilo.
Okay. Sawa, tuombeane Mungu katika hilo hapo. Kuna namna yoyote unajuta ukiangalia video yako ya Starehe Gharama au video ya Sambawana ule ndo huyo huyo, unatamani zile video zifutwe?
Hapana.
Eh?
Siwezi kusema najutia wala siwezi, kwa sababu yale yalishapita. Tunaangalia sasa hivi.
Ulitisha, sema ule ndani ujue.
Yalishapita shekhe. Yale mwaka gani bwana ndugu yangu, eh? Yale mambo ya mwaka 2011 huko.
Lakini ulitisha.
Ni mambo ya kupita, tunapita kwenye ujana basi kama tumepita ndo tushapita.
Wakati huo Check Bud ikika kwenye video yako, video lazima iondoke mjini.
Kabisa, lakini ndo tushapita.
Unamtoa Check Bud unamweka mule.
Tushapita. Na kwa sababu mimi ni artist, niko katika kazi, naitwa kwenye kazi, nafanya kazi, lakini ninapofanya kazi si kwamba labda kile ninachokifanya labda ndio uhusika wangu. Nakamata uhusika wa mtu. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi nitabaki kwenye uhusika wangu, lakini nikiingia kwenye kazi nafanya kazi. Lakini kwenye uhusika wangu maisha yangu ya pembeni yatabaki kwa maisha yangu haya ya kawaida.
Kwenye ile video kulikuwa kuna Alikiba na Diamond.
No.
Wewe umesoma masuala ya madrasa hapa Ilala. Alikiba akasoma Basia. Right? Alikiba dini anaijua. Kivyovyote vile wewe na Alikiba lazima muwe washikaji tu. Una ushikaji na Alikiba?
Alikiba alikuwa mshikaji wangu miaka nyuma, lakini kwa sasa hivi kitambo sana. Maisha yamebadilika. Mwana akawa star sana. Mimi bado niko si star wa kivile. Kwa hiyo mambo yamebadilika, lakini mwana mshikaji wangu tukikutana tunasalimiana nini? Hatuna ule ushikaji wa karibu, hapana. Lakini bado anakuwa mshikaji wangu.
Mwanao Nasibu vipi? Au Nasibu hajakuwa mwanao?
Nasibu bwana, kusema kweli bwana, miaka mingi kwanza. Alikuwa pia mwanangu, na mara ya mwisho mimi niliwahi kwenda wakati ule Kinondoni, alifungua kiduka pale. Ndio mara mwisho tumeonana. Kwa hiyo siwezi kusema ni mwanangu alikuwa. Lakini watu kwenye tasnia Wakongo wote tukikutana tunapeana heshima zetu.
Mnaheng nini kula nyama.
Tunapeana heshima zetu.
Sawa.
Kila mmoja anamheshimu mwenzio kwa nafasi yake.